Na hii leo kwenye dimba la Azam Complex majira ya saa 10 kamili tutakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo klabu ya Simba wanashuka dimbani kupambana na KMC. Tunafahamu pia mechi ya Simba na KMC, namna ambavyo Simba wamekuwa wanaendelea kumiliki zaidi kulingana na kile ambacho wamekuwa wanakitoa ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu ni moja ya mchezo ambao utakuwa sio rahisi kutokana na kile ambacho watakitoa kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia ni moja ya mchezo ambao kila mmoja anaotazama kwa jicho la tatu. Ni moja ya mchezo ambao ni muhimu zaidi kulingana na kile ambacho kila mmoja anakitamani kukitoa. Lakini pia kabla tujakwenda hapa kuangazia kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe. Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo yako vizuri kwelikweli, na hapa inakwenda kuangazia moja kwa moja sasa kikosi ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC hapo baadaye. Golini kama kawaida yupo golikipa Ayub Lakred. Ayub Lakred tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni moja ya golikipa ambaye kwa sasa anaweza kusema kwamba wana Simba wana enjoy, na hata pia kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika anaendelea kufurahia uwezo ambao anauonyesha kwa upande wa Ayub Lakred, moja ya golikipa ambaye amekuwa yupo na uwezo wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Wakati huo pia nikitazama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, ni moja ya beki ambaye amekuwa na uwezo wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Ni beki ambaye naweza nikasema kwamba wana Simba wana enjoy kulingana na kile ambacho anaendelea kukitoa. Lakini nikienda kutazama hapa kwenye eneo la beki ya katikati yuko Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, tunafahamu utulivu wake, tunafahamu ubora wake pia. Tunafahamu ni moja ya beki ambaye amekuwa ni mzuri zaidi pale ambapo anapata nafasi. Hivyo kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika ameamua ampa nafasi kwenye mechi hii dhidi ya KMC kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hivyo kwa upande wake kama kawaida tutamuona moja kwa moja. Lakini nikitazama hapa Chefondo Malone naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye eneo la ulinzi. Chefondo Malone tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, ni beki ambaye amekuwa ni kisiki kweli kweli kulingana na ubora ambao amekuwa anauonyesha. Hakuna mwalimu ambaye inaweza ikawa ni rahisi kuweza kumweka benchi, na kama ambavyo tunajua hapo awali tayari ni moja ya wachezaji ambao wapo kwenye orodha ya wachezaji walioitwa kwenye timu ya taifa ya Kameruni wale 54 wa awali, na baadaye watapunguza. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la kiungo yupo kiungo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu pia utulivu wake, tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho kulingana na ubora wake na umahiri wake mara zote, mwalimu ameendelea kumpa nafasi. Lakini pia Mzamiru Yasin moja kwa moja naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kunako kikosi hicho. Mzamiru Yasin kwa sasa naweza nikasema kwamba ameimarika kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Ni moja ya kiungo ambaye naweza nikasema kwamba ameimarika kwenye mazingira tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu, amekuwa anatoa mchango mkubwa kwenye eneo la katikati. Maana kwamba Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yasin watakaa katikati kuweza kuonyesha kwamba wao wanahitaji nini zaidi kulingana na vile ambavyo wamekuwa wanacheza. Lakini pia Saido Ntibazonkiza hatimaye anarejea baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita. Kwa upande wa Saido atakuwepo moja kwa moja kwenye mchezo. Tunafahamu pia kwa upande wa Saido Ntibazonkiza tunaweza tukasema kwamba ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo Saido Ntibazonkiza naye pia atakwenda kuwepo moja kwa moja ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Kibu Dennis, wakati huo pia kwa upande wa Kibu Dennis tunafahamu ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo kuelekea kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya KMC tayari jina lake ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kibu Dennis tunafahamu pia bora wake, umahiri wake mara zote, ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa zaidi, ni kulingana na vile ambavyo amekuwa anajituma. Ukienda kutazama kati ya wachezaji ambao wamekuwa wanajituma kwa kiasi kikubwa ndani ya kikosi cha Simba, basi utamtaja Kibu Dennis kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye upande wa winga ya kushoto yupo Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana kwa sasa naweza nikasema kwamba mwalimu ana enjoy na mwalimu anafurahia kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Willy Essomba Onana naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya KMC. Ni mchezaji ambaye kwa sasa wana Simba wanamtazama zaidi kulingana na kile ambacho aliweza kukitoa. Lakini pia John Raphael Bocco Atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji. Mkongwe huyu ndani ya Simba amekuwa tokitoki ndani ya kikosi, hivyo kwa upande wa mwalimu Abdullahi Benchika amempa nafasi John Raphael Bocco kuweza kuendelea kuonyesha ubora wake na umahiri wake ule ambao amekuwa nao siku zote. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi cha Simba dhidi ya KMC hapo baadaye.